Mtazamaji wa Global TV, nimekutana na sakata la askari zaidi ya 100 ambao inadaiwa waliahidiwa kupewa kazi na kampuni moja ya ulinzi hapa nchini Tanzania na baadaye kufanyishwa mazoezi kwa takriban wiki 2 na baada ya hapo kuachwa soremba. Sasa hivi wamekuja Global TV kueleza sakata zima kuhusiana na tukio hilo. Kaa na sisi kuweza kufahamu. Hii ni Global TV. Kwanza ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Loningo Sanari Likindanyo. Ni mzaliwa wa mkoa wa Arusha, ila nipo kwa Dar es Salaam kwa sasa, ninatafuta maisha.
Nini kimesababisha mpaka mtutafute Global TV?
Kilichotusababisha mpaka tukawatafuta, tumeona kwamba mnaweza mkawa msaada mkubwa kwetu sisi, ambapo mnaweza mkatusaidia na mkafikisha taarifa hizi mbele ya serikali au baadhi ya watu wakaweza kutusaidia kwa sababu ya mambo yafuatayo. Mnamo mwezi wa 7 tuweza kuitwa na kampuni ya Hesad Security ambayo ipo hapa Dar es Salaam. Tulitafutwa na tukapigiwa simu, tukapewa ahadi ya kazi, na wengine tulikuwa tunafanya kazi sehemu ambapo tulitokea, na kwa sababu walituahidi kwamba watatupa kazi, tuliamua kuacha zile kazi ambazo tulikuwa tunazifanya kule sehemu ambapo tulikuwepo kule. Tulipofika huku wakatusainisha mikataba na pamoja na wenzangu ambapo tulikuwa kama askari 100, lakini haikuishia hapo kwa sababu ni ahadi ambapo walituahidi kwamba watatupa kazi. Wiki mbili baada ya hapo kusainishwa mikataba, tukaingia kwenye mazoezi wiki mbili. Wakatuahidi kwamba tukishamaliza mazoezi tayari kwa ajili ya kupangiwa kwenye maeneo ya kazi. Lakini baada ya kumaliza mazoezi ni kwamba tulianza kupoteza matumaini ya kwamba tunaenda kupewa ajira, kwa sababu wenyewe walivunja mikataba. Walituahidi kwamba kuna baadhi ya vitu vimeingiliana, hivyo basi tuwape muda. Akasema angalau tuwape muda wa mwezi mmoja. Tukawapa mwezi mmoja, tukawapa mwezi mmoja, lakini tukaendelea kuwasubiri kwamba watatuita. Tukawapa mwezi mmoja, lakini hawajatutafuta. Tukaamua kuchukua hatua hii ya kuja pale ofisini. Tulipofika pale ofisini ni kama hawaeleweki, wanatuzungusha. Wakatuomba tena mwezi mmoja. Tukawapa mwezi mmoja, lakini nao mwezi mmoja uliisha, bado hakuna mafanikio yoyote. Na ndugu mtangazaji, kama unavyojua kwamba sisi tuna familia, tuna watoto wanatutegemea, pia tunalipa kodi, lakini pia tuna wazazi, pia tunawasaidia wazazi. Kwa hiyo katika changamoto hii yani imetuhuzunisha sana, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna mwelekeo wa kazi. Tupo tumeaa, tuelewe tufanyaje. Kwa hiyo ningeomba nyie kama nyie Global TV, tunaomba mtusaidie kufikisha taarifa hizi mbele ya vyombo vya sheria ili tuweze kusaidiwa.
Na kwa jinsi ambavyo nimefika kwenye kampuni yenyewe, wao walikuwa wanasemaje kuhusiana na nyinyi kutokupata kazi na wakati walishafanyisha mazoezi na kuahidi kwamba mtapata kazi?
Wao kama wao hawaeleweki kwa sababu hawana msimamo, kwa sababu ahadi zao ni kama za uongo, kwa sababu wanatuahidi mara kwa mara na tunawapa muda, lakini hawaeleweki, hatupi mwafaka wa hitimisho wa kazi hii.
Na kama mliwauliza kuhusiana na nyinyi kupangiwa kazi, nini kilishindikana kilichosababisha msipangiwe kazi na kuwapa ahadi hizi ambazo mnasema ni za mara kwa mara ambazo hazieleweki, majibu yao yalikuwaje?
Majibu yao ni kwamba wanaendelea kutuambia tupe muda, hawana maelezo yaliyokamilika. Wamesema tupe muda, tupe muda, kuna vitu havijakaa sawa. Tumewapa muda sana, lakini muda unaenda, tunatakiwa tulipe kodi, watoto wanaenda shule.
Na mmesema mlikuwa askari wangapi ambao mlifanyishwa mazoezi na kuahidiwa hiyo kazi?
Takriban tulikuwa askari 100, pato 100 tuliweza kufika hapa na tukasainishwa mikataba na pia tukaingia kwenye mazoezi takriban wiki mbili.
Neno lako ni lipi kutokana na tukio la namna hii, yani kwa maana ya tuhuma hizi kwa hiyo kampuni?
Kwa kweli ndugu mtangazaji wa Global TV, kwanza hapa nilipo ninajikaza tu kuongea kwa sababu sina amani, Sina nguvu ya kuweza kusimama kuzungumza. Sema kwa sababu moyo wangu unahuzunika sana, kwa sababu nikiangalia sina mwelekeo. Sina mwelekeo kwa sasa. Sijui nianzie wapi, kwa sababu sehemu ambapo nilikuwa nafanya kazi nilishaacha kazi. Kwa sababu wao wenyewe walisema acha hiyo kazi tutakuja kukupa kazi, lakini hakuna chochote. Kwa ninaomba na ninaomba tena waweze kuangalia swala hili kwa jicho la tatu. Tumewapa muda sana, na kwa sababu unaona hawaeleweki, tumeamua kuwapa takriban tena siku 7 wajaribu kuangalia watupatie kazi au tuamue kuchukua hatua nyingine.
Kwa hiyo kutoka leo mnawapa siku 7.
Kuanzia leo, siku ya leo, leo ni siku ya Alhamisi, leo tunatoa siku 7. Tunatoa siku 7 waweze kutupatia kazi au waweze kufanya njia nyingine, waweze kutusaidia.
Kwa majina naitwa Aisha Ramadhani Makene, ni mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Nini kimetokea mpaka mkasema tunawatafuta Global TV?
Sina mengi ya kuongea ila yani kwa kifupi tu tumekwazika. Tumefanya mazoezi kwa muda mrefu, tumetupa nauli, tumekuja tunajua tunapata kazi katika kampuni ya Esaj, lakini baada ya muda tunaambiwa kazi hamna, mrudi majumbani mtupe muda, tutawapigia simu. Tunazidi muda unazidi kwenda, hatuna ajira, tupo tu nyumbani, mambo yanatuzonga, hatupigiwi simu ya kazi wala nini, tukija hakuna kinachoeleweka. Hakuna majibu tunayopewa yanayoeleweka.
Na mkifika hapa mkifika ofisini kwao kwa ajili ya kuwauliza nini kimeendelea na mlitufanyisha mazoezi na kutuahidi kazi, wao wanasemaje?
Yaani majibu ya kueleweka hamna, ni kuwapa muda kila siku, ni tuwape muda tu. Na sisi yani zidi muda unavyozidi kwenda, na sisi malengo yetu yanazidi kupotea kwa sababu hatuna mwelekeo. Wengine tulishaacha kazi sehemu nyingine tukitegemea huku tunapata kazi kwa sababu walituvutia, ajira yao ilituvutia pia ujira wao, lakini hakuna kazi mpaka leo hii.
Neno lako kwa tukio hili ambalo unasema linawakwaza ni lipi? Labda
Neno langu ni watufikirie kwamba watatupa ajira au ni vipi, maana tushapata loss. Wengine tulikuwa tunaazima nauli, kwa watufikirie wanatufanyaje kama tutapata kazi yani hivyo tunaomba tu watufikirie kwenye hili.
wewe unaishi wapi hapa Dar es Salaam na mazoezi mlikuwa mnafanyia wapi?
Mimi naishi Mbagala, mazoezi tulikuwa tunafanyia Sinza kwa leo.
Ndio, mimi naitwa Saidi Ali, ni mkurugenzi wa kampuni ya Hesad Edge Security.
Tumeona tufike hapa Global TV kwa baada ya kupata tuhuma kutoka kwa maaskari zaidi ya 100 wakidai kwamba wamefanyiwa utapeli na kampuni yenu, kwa maana ya kuwafanyisha mazoezi kwa takriban wiki 2 na kuahidi kazi, baadaye mnawapiga danadana na kuwaacha solemba. Unalifahamu kwanza tukio lenyewe?
Na nafahamu kwamba kweli tulikuwa na askari ambao tuliwaajiri, walikuwa zaidi ya 100, lakini si utapeli. Sisi ni kampuni ambayo ni reputable na tunafanya kazi za security muda mrefu. Kifupi tu labda nikueleze, tulipata kazi ambayo ilihitaji watu zaidi ya 100 walinzi pamoja na nafasi nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo tulitangaza nafasi za kazi, ilikuwa ni mwezi wa 7, na tukaajiri kutokana na mkataba ambao tumeupata kutoka katika kampuni ambayo ilitupa hiyo kazi. Lakini kwa bahati mbaya ilivyofika mwishoni wa mwezi wa 7, nadhani siku mbili kabla ya kuanza kazi tu, ile kampuni ilivunja mkataba ghafla. Sasa tukawa na manpower kubwa sana zaidi ya watu 102, na sisi operation zetu hatuwezi kuwaweka. Kwa hiyo tulichokifanya tu ni kuwaomba kwanza wasubiri wakati tunajaribu kutatua hilo jambo na hiyo kampuni. Kifupi tu ni changamoto ambayo pia ilitutia hasara kubwa sisi. Kwa hiyo naomba nikiri ndugu mtangazaji kwamba tunafahamu hilo tukio, lakini pia tunajaribu kulitatua taratibu.
Kwa mujibu wa baadhi ya maaskari ambao wamekuja kutoa taarifa hiyo, wanadai kwamba wanawapa siku 7 kwa sababu kila wanapokuja hapa nyinyi mnawapiga danadana, kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Labda kama mkurugenzi, neno lako ni lipi?
Mimi ningependa kusema tu naomba waendelee kuwa na subira kwa sababu tunatafuta njia mbadala za kutatua hilo jambo, na tunafahamu athari ambayo ipo kwa upande wao na pipi sisi upande wetu wa kampuni tuna athari kubwa pia, lakini linafanyiwa kazi kifupi.
Na wamedai kwamba baadhi yao mliwashawishi mpaka waweze kuacha kazi sehemu ambazo walikuwa wanafanya kazi na wakajiunga kwenye mazoezi, na sasa hivi wanadaiwa kodi pamoja na ada za watoto shule, hali ya maisha kama mnavyoyajua, labda mnawasaidiaje sasa?
Ni kweli tunafahamu kwamba kuna baadhi ambao waliacha kazi sehemu nyingine na tuliwachukua kutokana na sifa zile. Lakini kutokana na changamoto hii sisi kama kampuni tunaamini tutalitatua mapema sana. Kwa hiyo tunalifanyia kazi inteno na ahadi ambayo tunaitoa kwamba litatatuliwa kwa sababu ni kampuni ambayo ina misingi na haki na tunafuata sheria zote za Tanzania.
Na itachukua muda gani kutoka leo ambapo wao wametoa siku 7?
Kwa kweli siwezi kulizungumzia sasa hivi kwa sababu hilo jambo bado lipo mezani, linazungumzwa pande mbili na management yetu pia inaangalia jinsi ya kulitatua. Kwa hiyo nisingeweza kulizungumzia kwa sababu ni jambo ambalo ni kubwa, tunazungumzia watu wengi sana nadhani hapo, lakini taratibu zipo zinafahamika, litatatuliwa mimi naamini.
Neno lako kama mkurugenzi wa Esad Edge Security ni lipi kwa hao askari ambao wanasubiria waweze kupata haki zao za msingi, kwa maana kama ni ajira au kuweza kuwezeshwa kile ambacho wamepoteza kwa muda wote ambao wamekuwa mkiwafanyisha mazoezi na kuahidi kupata kazi kwenye kampuni yenu?
Neno langu tu, naomba wawe wavumilivu. Tunafahamu na tunalifanyia kazi na litatatuliwa kwa sababu tuna contact zao zote, na pia kuna njia nyingi ambazo tunazifanya kutatua hili kama kuwachukua taratibu taratibu na kuangalia njia nyingine ambazo tuna za kutatua. Cha msingi tunaomba wawe wavumilivu, sisi tutalitatua hili jambo na litafanyiwa kazi.
Na baadhi ya askari wamesema kwamba mliwanyang'anya mpaka uniform ambazo tayari mlikuwa mmewapa, sasa wakiwa na wasiwasi kwamba haki zao zinakwenda kupotea kabisa.
Swala la uniform zina nembo na zinawakilisha kampuni, kwa hiyo tulishindwa kuwaachia kwa sababu ya kiusalama. Hatuwezi kuacha uniform ambayo ya kampuni yetu ikawa nje, inaweza ikatumika vibaya, lakini zilichukuliwa si kwa nia ya kudhulumu, zilichukuliwa kwa ajili tu ya kucontain jambo la kiusalama. Kwa hiyo haki zao tunazifahamu na zitatimizwa zote.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.